Sadaka mlete. Oya, ni nini wewe Wakristo washiriki? Ni nini? Wewe na wewe kwani hujui wakati wa kutoa sadaka umefika? Unaniletea mbao.
Eh, namna gani bro man? Jana tulikuwa happy usikii.
Ati happy, unapata pesa ya happy lakini ya Mungu huwezi pata.
Ah, we cheki, tulibleki.
Na bado wewe ni mlevi na unanikaribia. Unajua kwanza hii pesa yako unajua nitaweka kando.
Eh, mbona wake kando man? Si afadhali mimi nimetaita 10 bob.
Hapana, hizi ni zangu, hizi zilikuwa za kukula twist.
Ah, manze, hii tu nimepata.
Hapana, wewe hakuna vile unaweza enda kununua mzinga ya 700 alafu unakuja kutoa 20 bob, 20 bob.
Ah, ni nini ndio gabu?
Hapana, hebu kuja hapo, wewe kesi yako ni tofauti.
Ah, we cheki, ah.
Come next time. Hakuna vile wewe. Stop smiling, hebu angalia chini uache kuniangalia. Eh? Unawezaje kunywa wewe? Tena unakuja ukijishikashika nini hapa una 50 bob.
Ah,
Unapata pesa za makeup unaleta 50 bob kwa kanisa.
wewe usikije ai, we fadhe aje, sutuli.
Hapana.
Wewe usikii jana mimi nilikuwa out eh?
Roho ameniambia ya kwamba jana ulipiga ukapigia boyfriend yako akakupea shilingi 3,000 hivi ni?
Ati roho, si ati mimi niko na yangu.
Hakuna wewe unanishindana na Mungu. Hujui mimi ni malaika wa Mungu.
Aje.
Nimekuja kuokota pesa sadaka.
Hadi mimi ni malaika.
Sasa unataka nipelekee hebu kuja hata wewe na huku.
Ai, usiko hivyo fadha.
Hapana, jana tu angalia vile umechapa makeup unapata lakini ya Mungu upati. Hapana. Eh? Hebu next time. Mimi kesi yenu nyinyi kwa unaona hii nywele. Hii nywele ndio tutauza.
Sasa
Hakuna vile wewe na iko kwanza iko kofia hii look umepiga.
Ah, we ndio gabu.
Ai brother. Yote ni yako.
Ndio.
Dhao. Na wewe ni mzuri aje kwani ni wapi?
Kwetu ni huko.
Wenyewe utanisaidia kwa hii kesi. Jua unaweza jiletea Mungu 50 bob na 20 bob. Hebu brother kuja na hapa, hebu shikilia. Nyinyi wewe hata sioni nikikuacha hii dunia tunaenda na wewe huko. Unaona aje?
Nenda, uko poa?
Sasa unaona tufanyie hao mandugu nini? Wewe ndugu usianze kujitetea.
Ah, cheki ndio gabu man.
Unajua sasa wewe kwanza na kuandikia passport ya hell.
Eh. Hebu niangalie hapa last time nitwanga dhao.
Hapana, last time ona ile ati 20 bob ni yako. Si ati nini?
Ah, we, jana tulibleki sana.
Mungu aliniambia hawezi chukua chini ya nini?
Jana tulibleki sana last time.
Ya dhao. Na wewe unaniletea 20 bob, 20 bob sure. Wewe hadi uko na deni ya Mungu.
Ah, we chizi la hiyo utalipa.
Hapana, huwezi nunua mzinga na unaniletea 20 bob.
Ah, si confirm na nani?
Cheki cheki, naweza enda kwanza praise and worship.
Confirm na Musa.
Ah, president, wewe si nimekwambia wewe ama unataka niseme hii ni mimi nimetoa?
Hapana, hapana.
Si utulie kijana. Hii kazi ama unataka uwe unawezaje toa 50 bob, hii 50 bob? Eh? Hapo angalia vile amechapa makeup. Unaona aje hii maneno?
Waandikia passport.
Hawa lazima waende hell.
Ah, hell no. Hell.
Hapana, lazima wewe unasema nini? Hebu kwanza wewe jitetee, unaangalia nani hivyo? Unaniangalia ndio unatoa 50 bob.
Ah, Njogabu, wewe kuja chini.
ah, huwezi kakua hivyo eh, Fadhila unajitaita aje.
Hapana, mimi lazima I have to confirm from the nini the Abraham. Hakuna.
Mconnectia, ambia Musa last time nilitoka za.
Hapana. Ati
So connect hadi na nini na BT tunadai kusikia.
hapana, hakuna vile mnaweza sikia conversation ya watu wa mbinguni. Mimi nimekuja kuokota sadaka. Ngoja mi mwezi okoka leo. We, hello, ati Sara, wewe Sara na wewe unafanyaga nini na simu ya Abraham? Hebu pia Abraham kwanza tuongee na yeye na ukae na simu yako. Abraham. Kuna watu hapa washiriki wanajifanya washiriki.
Hebu mwambie.
Hapana, wewe nyamaza, I'm talking to ni nini wewe? Ama unafikiria wewe unaweza sikikana kule mbinguni?
We kumbuka Riji.
Wewe nyamaza. We Abraham. Kuna mtu ananiletea 20 bob na jana ameshikilia mzinga ya 700. Hapana, huyo tumwekee deni ama nimwandikie passport ya hell.
Ah, kupati lazima.
Si unyamaze, ni nini wewe brother? Eh? Na kuna kengine hapa ati ni Kashire Queen. Kanaleta 50 bob. Ati analeta ushire queen kwa kanisa. Hapana, hawa lazima tuandikie hiyo nini ya hell. Mwingine analeta 30 bomb nashindwa kwani ni brother ya Judas. Hii, kuna kijana hapa amenifurahisha analeta dhao. Wewe hadi unafaa kuongea na Abraham, lakini sasa ama twende na wewe, utakubali kukufa twende?
Twende twende.
Ati twende? We, Mother Teresa. We Abraham, hebu pea Mother Teresa nimwambie hapa kuna kamolio molio. We Mother Teresa. We, kuna kimolio molio hapa na kinaniambia ati kimekukrashia. Wacha tupange hiyo safari tuone kama atakuja. Natoa dhao.
Uwe, Simalize story man.
Awe nyamaza. Unaongea nini?
Asimekwambia uconnect na Musa atakuchapia.
Musa ni brother yako.
Hebu angalia kwa page ya mwisho.
Wewe unajua Musa, uko na credit.
Ah, haujui ni reincarnate.
Unajua credit ya kupiga kutoka duniani hadi mbinguni pesa ngapi? Na unatoa 20 bob unasema tupigie Musa.
Ah, sawa Gabu, maliza nini?
Acha hadi nikate hiyo simu. Ni nini unaniambia? Hebu kwanza tubu dhambi.
Wewe Gabu.
Eh? Unawezaje toa 20 bob sure?
Ai, we
Hapana.
Sawa Gabu.
Fadhila, nyamazishe eh?
Eh?
Hiyo stori zako peleka kwa redio.
Sasa wewe brother, unaona hawa? Hawa sasa tunawaandikia nini ya kwenda hell? Unaona aje?
Itisha chips.
Lazima hao waende. Hatuwezi kubali ama mnaona aje? Hmm? Sasa hii sasa hadi 10 bob hata iwezi nifikisha bebe huko duniani huko mbinguni.
Ai Gabu man.
Nimetumia more than 30,000 alafu unakuja kutoa nini ya nini?
Si last time ndo nilitoa dhao.
Hapana, ati dhao. Wewe ushaitoa dhao?
Sasa si ndio, si uangalie kwa page ya mwisho.
Wewe na vile unakaa kuwa mgumu.
Si mimi. Eh, ai mi ukiniona hivi nakakuwa mgumu manze, hebu angalia huko koti imefika bei.
Kazi yako ni kupea tushireku ilitoa mtaa pesa, lakini Mungu huwezi mpea.
Luku ni safi maana mimi nikafika hii bei.
Hapana, mimi siwezi kuba. Sasa wewe fanya aje? Eh?
Ah, niambie.
Fanya aje leo you are going to hell.
Ai.
Nenda nifanye hiyo admission.
Ah, hapana.
Ala.
Hakuna vile mnaweza kuepuka hii. Mmesikia?
Tuandikie deni.
Awe andika tu bei.
Hakuna deni mbinguni, hakuna deni. Ushaisikia mtu anakufa na deni?
Ai.
Ah, wewe usikuwa hivyo, usikuwa hivyo mble, manze usikuwa blame.
Hapana. Hakuna mimi kitu natambua.
Pigia Moses.
Fanyeni ati Moses. Simuchukue simu zenu mpigie. Hebu bro ndugu, twende nikakubadilisha mwili. Twende mbinguni.